Laana ya mama.
Kinachokuuliza kitu gani? Na we mwenye ulisema huo uwanja wa amani na furaha. Nashangaa na kuja hapa wewe unaanza kulia, umeugeuza uwanja tena wa huzuni. Mimi nimetoka kwa Mungu nimejipanga tuje kufurahi na kuta unalia mwenzangu. Asa hapo tena kutakuwa na amani tena. Na mimi unaelewa jinsi gani nilivyokumisi mume wangu.
Nimemisi mama. Na ndio sababu. Na nisamehe kama nitakuwa nimekosea. Ila nimemisi mama yangu. Natamani hata mimi mwenyewe ningekuwa chizi ili nikakutana na mama katika hali yake ya uchizi. Nikaenjoy na mama yangu.
Hapana, usiseme hivyo. Usiseme hivyo mume wangu. Hasa mfano ukishakuwa chizi mimi nitabaki na nani? Na mimi imani yangu kubwa mama arudi katika hii nyumba na atapona. Mimi nitajitahidi nifanye vyovyote ninavyoweza mama arudi na apone mume wangu. Sasa ukishakuwa chizi tena inakuwaje?
Elewa furaha yangu ni mama yangu.
Naelewa. Na ndio maana nakwambia mama atarudi wala usijali. Na mama atapona. Alafu mume wangu, ili begi la huyu chokola unaliweka kitandani tunapolala mimi na wewe. Wewe ulioni ile begi kama chafu? Yaani sehemu tunapolala mimi na wewe unakuja unaika ile begi jamani. Yaani mume wangu anataka mimi niongee tena nijulikane sijui nina mdomo, sijui nijulikane nina lugha gani.
Nisikilize kwa makini. Hebu ongea kwanza na mama yako. Jamani, mbona anashindwa kujiheshimu? Ndio nini kile anachokifanya? Anashindwa hata kumwagia maji kweli? Jamani, mama yako tena kazidi. Anajiendekeza. Jamani, juzi kachukua majani ya mgomba. Majuzi kachukua manyasi. Hapa ni mjini. Choo kinahitaji maji jamani. Mimi nishachoka na mambo ya mama yako. Mbona jiendekeza kiasi hicho? Tafika kama tuna watoto humu ndani. Tungekuwa na watoto tukisema watoto wamefanya hivyo. Na mtu mzima pia. Shangazi yangu, ongea na mama yako. Anavyofanya sivyo. Hapa ni mjini. Sio shamba kusema labda kuna shimo tu. Akifanya mzigo wake umeondoka moja kwa moja. Ili ni sinki. Akiweka mzigo wake lazima umwagie maji. Lakini akiweka mzigo wake anaachia tu vile vile. Anategemea nini? Kwa hiyo ongea naye. Anavyofanya sivyo. Mtoto mdogo wewe. Sasa basi ongea na mamako. Kitendo anachokifanya sio kizuri. Utapata mlipuko.
Shangazi, jua yule ni mama yangu. Alafu unavyoongea vitu kama hivyo, huoni kama unamdhalilisha? Kwa nini wewe mtu mzima usitoke ukamwambia mtu mzima mwenzio mpaka unakuja kuniambia mimi?
Wewe ndo damu yake na wewe ndo mama yako yule. Unabidi ukae na mama yako uongee naye vizuri. Aache mambo yake bwana. Anachojiendekeza hivyo nini? Jamani mwanamke ukanisha hii, kanisha ila kabisa. Ai, anakata gogo akiliweka juu takulitupia katikati. Anaweka juu juu pale. Ili iweje? Kufanya kama CD jamani atakuingia kwenye deki. Aka.
Yaani wewe shangazi, mimi nishajua huo wivu unakusumbua. Ile minyama na ukula mwenzio ndo maneno yote hayo yanakutoka. Sasa punguza wivu wako. Mimi sitaki kabisa kupigana na kelele mali.
Wewe chukia tu lakini ukweli nishakupa. Mwambie mama yako aache tabia mbaya, kuweka mizigo pembeni. Tumechoka kusukuma maji kama tunamsukumia mtoto mdogo. Ala.
Jana umerudi umechoka. Ila tumepata mgeni.
Mgeni? Mgeni gani?
Mama yangu kaja kutoka Katavi.
Mama mkwe. Mbona ghafla kuna usalama?
Hata sijajua kama kuna usalama, maana kaja akachoka kweli, kwa kapumzika. Naona akiamka ndio tutaongea naye.
Basi akaribie sana.
Vipi lakini mambo mengine?
Nashukuru Mungu anaenda.
Lakini mke wangu, kuna kitu natamani kuulize.
Niulize.
Hii siku ya tatu hii naingia na kutoka, natoka na kurudi, narudi na kutoka. Simuoni Konki. Konki yuko wapi? Maisha nikija nimpe biskuti, pipi, anapenda biskuti yule.
Yaani mume wangu kwenye furaha unaleta huzuni. Eh?
Ina maana kuuliza habari za mtu aliyeko ndani kwangu, nyumbani kwangu ni huzuni? Kumuulizia mtoto yuko wapi ni huzuni?
Wewe yule anakuhusu nini?
Wewe mbona uliponiambia habari za mama yako nimezipokea? Furaha yangu mimi na wewe katika ndoa yangu mimi na wewe, mama yako anaingilia wapi? Mbona nimeipokea? Hii imekaaje? Nisikilize, nataka kujua Konki yuko wapi? Mama amepotea. Sawa, mama yawezekana sawa, ni halali yake kupotea kwa sababu chizi huwezi kumng'ang'ania. Anafanya kila anachojisikia yeye kama yeye. Hasa na huyu naye mzima kapotea. Bila taarifa yoyote, kirahisi rahisi tu. Mama apotee, mtoto apotee, na mwenyewe atapotea, na mwenyewe nitapotea pia. Ina maana humu ndani kuna shimo linalokula watu au? Mke wangu, nataka kujua Konki yuko wapi? Maana wewe ndo mwenye taarifa za mamlaka katika hii nyumba. Kama alivyougua mama na kuondoka nje, wewe ulinipatia taarifa, sikupiga. Leo nakuuliza mbona kuna mtoto mwingine simuoni? Nakupa masaa 22. Sio 24, 22. Konki yupo hapa. Hajakuwepo hapa, ama zako ama zangu. Haiwezekani hii nyumba inapoteza poteza watu tu ovyo ovyo. Shangazi, mke wangu,
Amen.
nimewaiteni hapa, lengo kuu ni kujadili ugonjwa wa mama. Maana mama anaumwa na hatujui sasa hivi yuko wapi. Sisi ni vichwa vya familia hii, ikiwemo wa kwanza ni wewe. Kinachokuja kuniumiza na kuniwazisha mbali zaidi, shangazi, sijawahi kusikia tetesi zozote kama wewe una ugomvi na mama, kama wewe unapita na mama. Lakini toka mama anaumwa, anapata hizi tatizo, akikuona wewe ni sawa na maji, maji na moto, maji, maji na moto. Je, kuna nini?
Shangazi, hata mimi nashangaa. Ifi yangu akiniona ananipiga, mara ananikimbiza. Nashindwa kuelewa. Au kwa sababu tulivyomzuia asiende Utete ndio maana amefikia hivyo?
Okay. Sawa. Mke wangu, mimi nimekuoa wewe kuja humu ndani. Nia ya kuwa wewe uje kuitunza familia, kuilea familia. Wewe ni ua humu ndani. Mgeni yote anapoingia humu ndani lazima kuone wewe umeng'aa, akuone wewe unameremeta. Lakini toka mama yangu apate tatizo la kichaa, mumekuwa maji maji na moto, maji maji na moto, maji maji na moto. Kuna nini? Hebu niambieni. Mama anawachukieni nyinyi nini cha ajabu ambacho kinachosababisha nyinyi mnakuwa na ugomvi na mama?
Mume wangu, inakupasa ujue yule ni mama yangu. Mama yako wewe ni mama yangu, mama yangu mimi ni mama yako wewe. Kwa mimi siwezi kumfanyia mama chochote na sijamfanyia chochote kile. Sijawahi kumtukana, sijawahi kumpiga. Yaani sijawahi kumfanyia chochote kibaya mume wangu. Kwa mimi mwenyewe nashangaa tu akiniona ananipiga. Na hata sielewi shida ni nini.
Ina maana mama anakuchukia? Ashukuru. Shukuru. Shukuru. Ni kweli.
Sikiliza wewe Kiputo. Unaona jinsi nilivyokutetea? Usifikiri mimi sina akili. Nina akili zangu timamu. Katika uchizi wa ifi yangu hakuna hata mzizi yangu mmoja niliokupatia. Sasa basi, endelea kunidharau. Siku yakinifika hapa nitayatapika. Wewe unajifanya hujielewi? Wewe unajifanya Mtambo eh? Unazidi unaendelea kunidharau. Unazidi kunikanyagia. Sasa endelea. Nahisi umenielewa. Endelea kunichokonoa.
Shangazi, nimekuelewa, nitajirekebisha.
Sasa endelea ujirekebishe, usijirekebishe, lakini ndio nishakupa taarifa.
Natamani nijidhuru moyoni, ila siwezi, nitamkufuru Mola aloniumba, maana sioni wapi upendo, sina sirafu, nipo lindoni, nagopa unayofanya macho na fumba sijitamani. Oh, oh. Yeah. Umependa bonga za vipi uwa umelia jariani, kama sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini. Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, oh. Lana, lana ya mama. Lana, lana ya mama. Lana, lana ya mama. Lana, lana ya mama.
Ifi yangu, nimekutafuta toka huko, ifi yangu, nakutafuta wewe. Eh? Nakuomba ifi yangu, twende nyumbani. Twende ifi yangu. Yaliyopita yamepita ifi yangu, tugange yajayo. Naomba unisamehe ifi yangu, nimekosea sana. Nilikuwa sikutambua kama yule mwanamke nyoka.
Furu Mola aloniumba, maana sioni wapi upendo, sina sirafu, nipo lindoni, nagopa unayofanya macho na fumba sijitamani. Oh, oh. Yeah. Umependa bonga za vipi uwa umelia jariani, kama sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini. Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, oh. Lana, lana ya mama. Lana, lana ya mama. Lana, lana ya